Waqala Ibn Mubarak rahimahullah, man khafiyat alaina bid'atuhu, yoyote yule ambaye bid'a yake ataificha tu, hatuijui sisi, hatuijui kama ni mtu wa bid'a. Lam takhfa alaina ulfatahu, lakini wale anaowapenda wale hawezi kuwaficha. Kuna watu walijificha muda mrefu sana, chini kwa chini, sisi masalafi, sisi masalafi, sisi masalafi. Mara tu wakizuka watu wa bid'a ukawaona wako na wao. Yani hili jambo bwana ni aibu, mtu huaibika nayo. Sasa wewe mwenzako unayetembea naye waweza kumtia mfukoni? Hauwezi kumtia mfukoni, utatembea naye utaonekana tu. Waweza kuficha bid'a yako katika moyo wako, hakuna mtu atakujua, lakini huwezi kumficha yule unayetembea naye, utaonekana, utajulikana, yule yuko na hawa na yule yuko na hawa, ile utajulikana, huwezi kujificha. Na mfano wake ni wale wiki iliyopita walioumbuka. Sisi tulikuwa twajua, lakini kuna wengine mpaka waone hivi ndio wajue, na kuna wengine hata baada ya kuona sema tuone. Waziba masikio na macho, waziba yani, afu wageuka hivi, ah, si uangalie pale, ah, sikuona, sikuona, taasuban. Jamaa wakajua, ah, kumbe wale wako na hawa, kumbe wako na mashia. Ah, mashia du, kuna mashia kivipi? Kihivyo hivyo. Unaona, dinuna wahid wa qiblatuna wahida, dini yetu mmoja. Yani mtu akubali dini yake na mshia mmoja, yule yuwamtukana Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin, na yeye wako sawa. Yule asema Abubakar na Umar ni kufar, na yeye sawa. Sasa dini yetu moja. Kutoka lini dini ya ahli sunna na dini ya mshia ni moja? Wajua wao hawakupendi wewe, hata ukajipendekeza kiasi gani, hawakutaki wao, ndivyo walivyo wao. Sasa waweza kuficha bid'a yako katika moyo wako, lakini wale uliokuwa nao huwezi kuwaficha. Mwisho wa kwisha watadhihiri, watu watawaona. Waqala Abu Hatim, waqadima Musa ibn Uqba as-Suri Baghdad. Huyu bwana Musa ibn Uqba as-Suri alikuja Baghdad, Iraq. Fadhukira li Ahmad ibn Hanbal, akatajiwa Ahmad ibn Hanbal, je, wasemaje kuhusu mtu fulani? Faqala undhuru ala man yanzilu wa ila man yawi, tizameni ashukia kwa nani, enda kwa nani huyu. Ikiwa ashukia kwa watu wa sunna ni watu wa sunna, ashukia kwa watu wa bid'a ni katika wao. Kisha namalizia na maneno ya Sufyan ath-Thawri rahimahullah عن يحيى القطان قال: لما قدم سفيان الثوري البصرة جعل ينظر إلى الربيع يعني ابن صبيح وقدره عند الناس. Sufyan الثوري alipokuja Basra akawa mtizamo huyu Ar-Rabi' ibn Sabih na heshima yake kwa watu na watu wanavyomheshimu. Kisha baada ya kumtizama makini, saala ayu shay'in huwa, kwani huyu dhehebu lake nini? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, huyu madhehebu yake si chochote, sisi tumuona ni mtu wa sunna. Kwa mfano huku kwetu sasa, uulize mtu fulani, bwana mvipi yule? Mtu wa sunna. Kisha muulize maana yake nini mtu wa sunna? Apinga maulidi. Watu wa kwetu, wewe ukipinga maulidi wewe mtu wa sunna. Si hivyo, mtu wa sunna apimwi hivyo. Sisi bwana Ahlusunna jamaa hatukubaliana na maulidi. Si hilo pekee, kuna mambo mengi sana katika sunna. Aweza kuwa ile mtu wa khalifu mengi sana katika sunna, wewe una hilo tu. Sasa madhehebu yake nasema hana madhehebu, mtu wa sunna huyu. Qala man bitanatuhu, ni nani watu wake wasiri, wale wasiri wake, watu wake wa karibu nani, akana nani huyo? Qalu ahlul qadar, ni watu wale wa bid'a ya qadar, qadaria wale. Qala huwa qadariyun, Asiwafiche huyo, huyo ni qadari, yeye pia ni katika wao. Haiwezekani wakana wao na si katika wao, ni katika wao. Huwa qadariyun. Akamhukumu kuwa ni katika wao kwa sababu akaa pamoja na wao. Hasa kwa mfano, wewe watoka huko Kenya uenda kufanya da'wa, unapokwenda Tanzania kwa mfano kufanya da'wa, unaposhukia ni kwa mahizbi, wao ndio wanaokupa nafasi, watakaohukumiwa nini? Hutaki kuwajua masalafi wala una habari nao. Kisha shekhe wako akiambia huyu ni hizbi, wakasirika, wakasirikia nini? Fuatiliza makini, utamkuta yule shekhe wako yule yuko mbali kabisa na sunna. Katika kitendo chake hiki tu anachokifanya kishadhihirisha ni mtu aina gani. Na hapa ndipo watu hawakumuelewa kabisa Sheikh Abul Fadhl siku zile alipoongea, na akatumia hii athar ya Sufyan ath-Thauri rahimahullah. Ndio maana nikasema isikilizeni vizuri hii maudhu ili muielewe. Sasa huwa qadariyun. Kwa nini? Kwa sababu watu wa karibu na yeye ni ahlul qadar. Na ndio maana al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala akasema, idha ra'aytahu yamshi ma'a sahibi bid'ah wa halafa laka annahu ala ghairi da'bihi fala tusaddiqhu. Ukimuona yuwatembea mtu na watu wa bid'a kisha akakuapia wallahi mimi siko katika njia yao, usimsadikishe, yuko na wao, haiwezekani afuatana nao si katika wao.